Pato, sasa unapoondoka kwa hasira hivyo inasaidia nini sasa?
Hebu niache bwana. Unataka niondoke vizuri kwa raha gani ambayo nipo nayo?
Mume wangu, hebu nisikilize. Nimeshakwambia kwamba Braden hataki mtoto wake aende boarding school. Sasa unataka mimi nifanye nini?
Haujui cha kufanya eh? Okay. Endelea kutengeneza haya haya matabaka. Maana mimi sina maamuzi yote juu ya Karen.
Pato, sio kwamba hauna maamuzi na Karen. Unayo sana tu. Ila kuna wakati tunatakiwa tuishi kwenye uhalisia, mume wangu.
Eh, kweli huu ni uhalisia. Sasa nimekuelewa vizuri. Kumbe inatakiwa kuwa na mipaka. Sasa nataka uniambie hivi, ni kitu gani na kitu gani ambacho sipaswi kumfanyia Karen? Au ni maongezi gani ambayo sitakiwi kuongea na Karen ili nisije nikavuka mipaka kwa mtoto wenu?
Da, Mungu wangu. Ni nini tunazungumza Pato? Unafika mbali. Ni boarding school tu, kuna kingine?
Kingine ni mimi kujiamulia mambo, kujiona ni baba wa Karen wakati Karen ana baba yake.
Yaani ni bora Karen alivyoenda shule, maana ningesikia maneno yako yangemvunja moyo sana. Pato, wewe ndo mtu ambaye ninayekutazamia katika maisha yangu. Usipokuwa upande wangu mimi nitakuwa nani sasa? Please, nakuomba achana na hivi vitu, vinaniumiza moyo. Nielewe mume wangu, najisikia vibaya. Pato, Pato.
Yeah. Limao ni chungu lakini tamu ndo ladha yake yoyo. Maisha uhalisia wa mapenzi ulivyo, hii alama alama ulionacha haiwezi futika milele. Acha nibaki nikisema nakupenda japo si wangu tena. Limao, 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 tamu japo ni chungu. Limao, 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 ni chungu japo ni tamu. Hatuombeani mabaya, ila sometimes inawaza uliye naye leo angetoweka duniani ili moyo wako yeah. Limao ni chungu lakini tamu ndo ladha yake yoyo. Maisha uhalisia wa mapenzi ulivyo, hii alama alama ulionacha haiwezi futika milele. Acha nibaki nikisema nakupenda japo si wangu tena. Limao, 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 limao. Oh, ah. No, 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 no. Umenifungulia dunia.
Bi, ungeamka sasa utachelewa. Ukaoge unywe na chai nishakuandalia kule.
Mi wiki nzima sitoenda kazini, maana kuna mafundi wanafanya decoration.
He, makubwa. Sasa uende ukawasimamie.
Labda nikitoka niende tu nikaangalie basi. Kwa hiyo wiki hii nzima ajipange, ujue sisi tutakula nini humu ndani.
Naijua hiyo. Halafu kuna hela nimepata kwenye faida zangu, nataka niweke kwenye akaunti yako. Uitumii tumii, ila siku nikiitaka unanipa muda wote na saa yoyote.
Hauna miakili mwanamke wangu wewe. Inabidi nikutengenezee sanamu lako hapo nje ya geti, kila mtu akipita alione.
Acha basi kunijaza, unajua nitaacha kufanya hivyo.
Kwa hiyo mtu asimsifie mpenzi wake.
Haya bana, baadaye mi naenda, maana naona nishachelewa hapa, ila nitawahi kurudi. Love you, bye.
Ah, take care.
Limao, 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 limao. Oh, ah. No, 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 no. Umenifungulia dunia ya mapenzi.
Kaka mkubwa. Oya. Pato. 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 Vipi mzee? Uko sawa kweli?
Niko sawa Beni, vipi? Karibu kaka.
Hawezi kuwa sawa hivyo.
Ya, ni kweli Beni, sipo sawa ndugu yangu, kuna jambo linanisumbua sana. Nafikiri kama unakumbuka, kuna story nilikuambia ya mwanaume kuishi na mwanamke aliye na mtoto. Ile story inanihusu mimi, na kibaya zaidi ni kwamba huyo mwanaume anawasiliana vizuri sana na mwanamke wangu. Beni, hiyo haijanipa shida sana, kwa sababu namwamini sana mwanamke wangu, ila kinachonisumbua mimi na kuniumiza Beni, nimekuwa sina maamuzi yote kwa huyo mtoto. Kila nitakachozungumza eti ngoja baba wa mtoto aongee. Nashindwa kuelewa nguvu yangu mimi iko wapi hapa. Maamuzi yangu mimi kama baba wa familia yangu yanakuwa hayaonekani, ila yanaonekana kwa baba wa nje. Beni, hicho mimi ndo kinachoniumiza tu.
Kaka, kwanza hapo kuna mambo mawili. Kwanza unatakiwa kujua kwamba mtoto sio wako, ana baba yake. Alafu kitu kingine, hutakiwi kupingana na uhalisia. Hebu assume sasa, labda wewe ungekuwa huyo jamaa, linatokea swala linalomhusu mtoto eh? Alafu linafanyika bila wewe kupewa taarifa kama baba wa mtoto, ungejisikiaje? Lazima ingekuwa mbaya tu.
Kwani hata mama si ana maamuzi kwa mtoto wake? Kwa nini mimi sisikilizwi zaidi, anasikilizwa baba wa mtoto? Beni, siwezi kuruhusu pumbavu kama huu. Na kingine, mimi ndo naishi na mwanamke wangu pale nyumbani, mimi ndo mume wake halali, anapaswa kunisikiliza mimi kuliko hata huyo mwanaume wa nje. Beni, nguvu yangu mimi inapotea kwa sababu sipati nafasi ya kusikilizwa eh? Na kingine wewe usichokijua, hauwezi ukaujua uzito wa mzigo kama haujaubeba wewe. Ataujua yule aliyeubeba huo mzigo.
Pato, mi najua kwa sasa hivi wewe una hasira, Lakini ukikaa ukitulia ukazungumza na mke wako, kila kitu kitakuwa sawa. Alafu hutakiwi kupingana na uhalisia, utaumiza moyo wako. By the way, mimi nimekuja kuulizia kuhusu lile swala langu. Umefikia wapi mkuu?
Beni, hilo jambo lako nalipambania sana. Ni kweli hapo ofisini kwetu wanahitajika security wengi sana, na hii ni kutokana na kwamba malindo yamekuwa ni mengi, lakini ni swala la muda tu. Wewe andaa vyeti vyako, muda si mrefu utaingia kazini.
Bah, nitashukuru sana kaka.
Usijali Beni.
Sawa ndugu yangu, ila ninachokusihi, naomba tuliza sana akili eh? Kaa na mke wako, yajenge, kila kitu kitakaa sawa.
Beni, heshima ya mwanaume ni kuwa na maamuzi kwenye familia yake.
Bryden, unakumbuka nilikwambia kwamba sitakuja tena nyumbani kwako? Nimekuja ili kukuonyesha kwamba hili jambo lipo serious kiasi gani. Ninaomba kwa mara ya mwisho Karen aende boarding school, na ninafanya hivi kwa sababu napenda amani. Please, ninakuomba usinikatalie.
Mbona unatafuta ubaya Mama Karen? Ha? Nimeshakwambia kwamba haiwezekani. Alafu mbona unang'ang'ania sana Karen aende boarding school? Kuna nini?
Vitu vingine ni maisha yangu binafsi tu. Na ni kwa nini wewe hutaki kunielewa? Kwani Karen akienda boarding school unapungukiwa na nini hasa? Ukitaka kumuona Karen, si utakuwa unaenda kumuona huko huko shule?
Ipo hivi tatu. Maisha ya mtoto kuwa mbali na wazazi na maisha ya mtoto kuwa karibu na wazazi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nikakwambia hivi, kama umeshindwa kuweka uangalizi kwa mwanangu, mlete. Fanya kama ameenda boarding school.
Bryden, hebu acha kuwa na moyo wa Farao jamani.
Kwenye hilo sitobadilisha chochote Mama Karen.
Da. Haya bana, maana naona nakubembeleza sana kama naomba kazi vile. Yaani ninashikwa na hasira hapa najizuia tu.
Pole mwaya.
Haya, mimi niende zangu.
Twende nikusindikize.
Haina haja.
Haina haja, tunabidi utoke kwangu. Haina haja.
Habari Shem.
Nzuri.
Samani, nimemkuta Clara.
Nini maana ya simu sasa?
Nilimpigia, nimemkosa ndio maana nimekuja direct.
Na unamtafutia nini mke wangu?
Jamani Shem, sisi ni wanawake, huwa tunakuwa na mambo yetu kama wanawake. Alafu nimekukosea nini? Mbona kama unanichukia?
Yeah, nikikuona najisikia vibaya sana. Ni bora tu usiwe unakuja hapa nyumbani kwangu. Yaani sina amani na wewe kabisa. Na kama una mambo yenu ya kike kama unavyosema, malizeni huko huko, sio hapa nyumbani kwangu. Sio, unanielewa? And I promise, nikikuona tena ni vita.
Shem, au kuna kitu nimekukosea bila mimi kujua? Niambie tu, nitakuomba msamaha, maana sisi ni binadamu.
Ni damu tu hazijaendana. Naomba uende. Nenda.
TNA ni mkubwa eh.
Clara, nilikwambia na ninarudia kukwambia tena, Bryden hawezi kuwa mbali na mwanamke wake.
Mwanamke wake yupi tena jamani?
Si mama mtoto wake? Nafika kwako kukuulizia kama upo. Mume anatoka ndani na wewe mwanamke wake, wanavyochekeana, yani wana furaha hatari. Kinachonishangaza Clara, ni huyo mume wako, huyo lahazizi wako eh? Hana hata chembe ya aibu. Kitanda hicho hicho unacholala naye anaenda kufanya ujinga wake. Kweli wanaume ni watu wa ajabu sana.
Skola, hebu njoo kwanza taratibu. Yaani unamaanisha kwamba mama Karen alikuwa nyumbani kwangu?
Ndio hivyo, yupo na baba Karen wake, tena wako peke yao. Baada ya mimi kuona hayo yote, nimepewa onyo kali nisifike tena kwako. Mama, nimekufika kwako leo mwisho. Clara, nilikwambia kuwa makini. Watu waliozaa pamoja mapenzi yao hayaishagi, lakini wewe hata unielewi yani. Clara, we Clara.
Hey, babe. Babe, are you okay?
Nataka uniambie nani alikuja hapa leo nyumbani?
Kwa nini?
Nijibu.
Hamna mtu aliyekuja hapa zaidi ya nani? Yule ndugu yako bonge bonge hivi, binamu yako yule. Ndio alikuja hapa kukuulizia basi. Kwa nini mama?
Bryden, mimi sio mtoto mdogo. Kwa hiyo mbaki nyumbani ili uwe huru kumleta mwanamke wako, si ndivyo?
Hey, mwanamke gani tena? Ha?
Ulikuwa na mama Karen hapa nyumbani.
Wewe nani amekwambia wewe ujinga? Ha? Mama Karen haja kufanya nini hapa? Alafu ujue baby, huyo ndugu yako atakuja kunitafutia matatizo. Atakuja kunitafutia kesi. Ndio ujinga gani wewe anakwambia? Yaani mama Karen haja hapa kufanya nini?
Skola hana sababu ya kunidanganya. Ni kweli amekukuta na mwanamke wako hapa. Hawezi kujitungia kitu kama hicho, never.
Kwa hiyo babe, unaweza kumwamini mtu mwingine kuliko unavyoniamini mimi. Si ndio? Nilikwambia kabisa na nikakuthibitishia kwamba sitaki tena ukaribu na mama Karen. Nikafuta namba yake na nikamblock mbele yako. Lakini bado hauna imani na mimi. Ha? Unataka mimi nifanye nini ili waniamini? Tokea siku ile sijaongea na mama Karen wala sijui hali ya mtoto wangu. Yote hayo anafanya kwa ajili ya kudumisha amani yetu hapa ndani. Heshimu basi hata hilo.
Nipe hiyo simu yako.
Simu yangu ya nini sasa?
Simu hujaongea naye wala hujawasiliana naye. Nipe hiyo simu.
Kwa ina maana nikikupa hii simu yangu ndo utaniamini? Really?
Bryden, nipe simu.
Simu yangu ya nini sasa? Sikupi simu mimi.
Sawa.
Lakini babe, kwa nini unapenda kutafuta matatizo wewe? Ha? Yaani nimegundua wewe upendi sana amani kwenye hii nyumba.
Ona eti ndondo wano hii kwangu haina mfano, hakuna maelewano, kiburi kwake ndo msimamo.